Hey bwana, kabla tujaanza na hii update nikuulize swali. Hivi unahisi ni kwa nini EP ya mtu mzima Diamondplatnumz inazungumzia EP hili ya 4 kutoka katika siku ile ya jana, siku ya tarehe 4 mwezi wa tatu, na kuahirisha siku hiyo mpaka tarehe 11 mwezi wa tatu ndipo tutakuwa rasmi kabisa katika mitandao ya kijamii na katika nchi hii ya Tanzania? Na pia nikuulize swali lingine, ni kwa nini mtu mzima H Baba ameweza kuailisha maneno yake ya kalaa kwelikweli ama maneno mazito kwelikweli kuhusu mtu mzima Konde Boy ama Harmonize, kuhusu maneno yake ambayo alifanyiwa huko nyuma na timu nzima ile ya Konde Gang na kuahirisha siku ya jana mpaka siku ya tarehe 11 mwezi huu wa tatu? Ni kwa nini mtu mzima Nasibu Abdul ameweza kuahirisha EP yake, na pia vile vile ni kwa nini H Baba pia ameweza kuahirisha maneno yake mazito kuhusu mtu mzima Konde Boy Harmonize? Yani tarehe 4 mwezi wa tatu walipanga kutoa maneno mazito kwa upande mzima wa H Baba, lakini kwa upande mzima wa Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz kuahirisha EP yake hii ya 4 mpaka tarehe 11 mwezi huu wa tatu. Jibu swali hilo kwenye comment section, tuambie ni kwa nini unahisi, na pia vile twende moja kwa moja kwenye update ya leo, na hii ni ya taarifa kubwa kwelikweli ambayo itaenda kuhusisha watu wakubwa watatu. Yani hapa nitamzungumzia mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang na usi mwingine bali ni Konde Boy Harmonize, na pia vile vile nitamzungumzia mkurugenzi wa record label ile ya WCB na usi mwingine bali ni Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz. Lakini pia vile vile nitamzungumzia mtu ambaye amekuwa ni kama legend wa muziki huu wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania, na huyu nitamzungumzia hapa mtu mzima H Baba, mzee wa Tobina katika jiji lile la Mwanza. Bwana, mambo ni moto kweli katika siku hii ya leo, na pia vile vile nitagusia vitu kadhaa kadhaa kuhusu muziki huu wa Tanzania katika nchi hii ya Tanzania katika muziki huu wa Bongo Flava. Bwana, kwa asiyefahamu ni kwamba mtu mzima Konde Boy na mtu mzima H Baba ni watu ambao ni kama paka na panya, yani ni watu ambao walikuwa hawaelewani kabisa kabisa, na sakata hili limeanzia mwanzoni kabisa mwezi huu wa pili katika mwaka mpya kabisa wa 2022 mpaka mwisho huu wa mwezi wa pili. Basi sakata hili bado limekuwa likidumu kweli kweli katika upande mzima wa Harmonize na mtu mzima H Baba. Bwana, sababu nishatoka huko nyuma ni nini ambacho kimepelekea mpaka watu hao wawili kugombana. Pia vile vile ni watu hao wawili wamekuwa wakionyesha maneno hapa na pale, yani mtu mzima H Baba amekuwa akimrushia maneno mtu mzima Harmonize, na pia vile vile Harmonize pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang wamekuwa wakimrushia maneno machafu kweli kweli mtu mzima H Baba, mzee wa Tobina kutoka pale Mwanza. Sasa siku ya leo kuna taarifa hii hapa, na hii taarifa ambayo haitaenda kumlenga moja kwa moja mtu mzima H Baba, ndiye chanzo ama ndiye karakta mkubwa kabisa katika taarifa hii, na yeye ataenda kugawa taarifa zake hizo kutoka upande mzima wa WCB, anamzungumzia hapa mtu mzima Diamondplatnumz na mpaka kwenda kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize, mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang. Bwana, kuna ujumbe mzito kweli kweli siku ya leo mtu mzima H Baba ameweza kuandika siku ya leo katika peji yake nzima ya Instagram. Bwana, ujumbe huu umeenda moja kwa moja kumlenga mtu mzima Harmonize na pia vile vile kumlenga mtu mzima Diamondplatnumz. Lakini kwa upande mzima wa Harmonize ujumbe huu umekuwa kama unamwataka, lakini kwa upande mzima wa Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz ujumbe huu umekuwa kama unamdefend ama unamlinda katika maana ya ujumbe huu kabisa kutoka upande mzima wa H Baba. Bwana, twende haraka haraka tukasome ujumbe huu, tuangalie ni nini ambacho amekilenga mtu mzima H Baba katika ujumbe huu ambao umepost siku ya leo, yani dakika chache nyuma katika peji yake nzima ya Instagram. Bwana, H Baba ameweza kuandika hivi katika peji yake nzima ya Instagram. Ni maamuzi yangu, nimeamua, maana nasikia watu wengi mnasema eti Diamondplatnumz ameogopa kutoa EP yake kwa sababu ya show ya Harmonize. Sio kweli, kila mtu ana maamuzi yake, nadhani nimeeleweka. Na ukiangalia ujumbe huo kwa juu yake kidogo kuna video ambayo amekuwa mtu mzima H Baba amekuwa akiongea kuhusu sakata ile ambalo limekuwa likiendelea katika mitandao ya kijamii, na pia vile vile kuhusu swala hili ambalo limekuwa likikilala kweli kweli katika tarehe 4, tarehe 5, na upande mzima wa Nasibu Abdul, Diamondplatnumz na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Yani hapa tarehe 4 mwezi huu wa tatu tunafahamu kwamba mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz alisemaga kwamba atatoa EP yake katika mwezi huu wa tatu katika siku ya tarehe 4, inaitwa 4. Lakini kwa upande mzima wa Konde Gang tunafahamu kwamba show ya Afro East Carnival itaanza tarehe 4 mpaka tarehe 5. Hivyo basi kuna mchanganyiko hapa, na pia vile vile watu wamekuwa hawaeleweki eleweki, yani nani atakuwa atachukua mafasi wengi ama wafuasi wengi katika siku hii tarehe 4 mwezi huu wa tatu. Lakini kwa ukiangalia kwa makini utagundua wazi kabisa kwamba H Baba ameweza Kuahirisha kutoa ujumbe wake siku ya tarehe 4, lakini pia vile vile hata Nasibu Abdul ameweza kuahirisha pia kutoa EP yake siku ya tarehe 4 mpaka siku ya tarehe 11 mwezi huu wa tatu ndipo ataachia EP yake hiyo ya 4. Bwana, kuna vitu ambavyo vipo kama vinne hivi ambavyo vinasemekana labda hivi ndio sababu ya mtu mzima H Baba kutotoa ujumbe wake siku hii ile ya jana, na pia vile vile hata Nasibu Abdul pia kupelekea hivi vitu ambavyo vinne ni vitu ambavyo vimesababisha mpaka EP ya mtu mzima Diamondplatnumz hii aina ya 4 kutotoka siku ya jana mpaka siku ya tarehe 11 mwezi huu wa tatu. Bwana, jambo la kwanza ni kwamba kesi hii ya Mbowe. Bwana, tunafahamu kwamba Mbowe jana amekuwa yuko huru kabisa katika nchi ya Tanzania, na pia vile vile amegundulika kwamba hana hatia kuhusu sakata ambalo limekuwa likiendelea kweli kweli katika upande mzima wa serikali. Hivyo basi Mbowe ameweza kuachiwa siku ya jana, na ndio maana mtu mzima Nasibu Abdul ameona kwamba watu wengi wamefocus katika upande mzima wa siasa, katika upande mzima wa Mbowe. Hivyo basi sio haki na sio utaratibu mzuri akienda kuachia EP yake, kwa sababu watu wamekuwa wamebase kweli kweli katika upande mzima wa Mbowe. Hilo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni kwamba inasemekana watu mashabiki wengi wengi kwelikweli katika nchi ya Tanzania wamebase kabisa katika tamasha lile la Afro Carnival, ukizingatia kwamba tamasha hili limekuwa na wasanii takribani 41 katika ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ndio maana watu wengi wamekuwa wakifocus tamasha hili la mtu mzima Konde Boy Harmonize, na hiyo ni sababu ya pili. Lakini sababu ya tatu ni kwamba labda huenda EP ya mtu mzima Diamondplatnumz haijakamilika, ndio maana anavuta muda ili mradi kukamilisha EP yake hiyo na kuachia katika siku hiyo ya tarehe 11 mwezi huu wa tatu. Bwana, hizo ni sababu kubwa tatu ambazo nimekudondoshea hapo, na pia na wewe utupe sababu zako ambazo unahisi ni kwa nini ambazo zimepelekea mpaka mtu mzima Diamondplatnumz kuahirisha EP yake hiyo kutoka siku ya jana mpaka siku ya tarehe 11 mwezi huu wa tatu katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, mambo ni moto kweli, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mtu mzima H Baba anamdefend mtu mzima Nasibu Abdul Diamond Platnumz, lakini vile vile anamwataki mtu mzima Konde Boy. Bwana, ukiangalia ujumbe huu ambao umekuwa ameandika mtu mzima H Baba, kuna sehemu anasema kwamba sio kweli, kila mtu ana maamuzi yake, nadhani imeeleweka. Yani kila mtu ana maamuzi yake kwa kile jambo ambalo analifanya. Hivyo basi ni sahihi kwa Diamondplatnumz kuachia EP yake siku anayojisikia yeye, hiyo siku ya 11, kama atavyojisikia yeye mwenyewe ataachia basi, kwa sababu ni kila mtu ana maamuzi yake katika muziki wake huu wa Bongo Flava. Bwana, mtu mzima H Baba anamdefend kabisa kabisa mtu mzima Diamondplatnumz, lakini pia vile vile anakuwa anamwataki mtu mzima Konde Boy. Bwana, mambo ni moto kweli katika upande mzima wa muziki huu wa Bongo Flava, na siku hii ya leo kuna tamasha kubwa kweli linaendelea katika mitandao ya kijamii na pia vile vile katika maeneo yale ya Tabata shule. Bwana, kuwa na sisi kila siku, nitakudondoshea kila kitu ambacho kinatokea katika maeneo yale ya Tabata shule. Yaani cha msingi ni kuwa close kabisa na channel yetu hii ya East Finest, na utapata update zote ambazo yametokea matukio ya pale katika mitaa ile ya Tabata shule. Bwana, mimi langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.